Wa pointi tatu muhimu Young Africans katika uwanja wa Azam Complex. Hii inanikumbusha historia, ni mechi mbili za kimashindano zinapigwa pale za ligi. Kuna mechi moja pale alikufa Azam bao la Gadiel Michael kwa mkwaju wa mbali.
Pia mimi
Na leo hii kuna mtu mmoja nilizungumza naye nikamwambia kilichotokea katika mchezo ule ndicho kinachoenda kutokea kwenye mchezo huu.
nilikwambia.
Mechi ingepigwa Benjamin Mkapa ndio ingekuwa pengine na ushindani mkubwa. Lakini kwa pale nikamwambia, unakumbuka mechi ya Azam na Yanga alifunga Gadiel Michael? Akaniambia nakumbuka. Nikamwambia basi leo ndio kinaenda kutokea kwenye mechi hii.
Kutoka jana nilikwambia Yanga kiwepo kule wanakuwa wanabadilika kabisa.
Chukua pointi tatu muhimu, wanaendelea kubaki kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Wala lumpa
Kwa namna mechi tulivyoiona, majeraha ya mapema Prince Dube inawezekana yalitoa nafuu kwa Yanga.
Na kabisa, na hii inatokana na form ambayo Prince Dube amekuwa nayo kwa siku za karibuni, lakini pia Alex walikuwa wanamkosa pia Obrey Chirwa kwenye bench. Kwa hiyo options zao zilikuwa ni chache sana, wakimtegemea Akono ambaye nadhani bado hajawa yule mchezaji ambaye watu wengi walimtegemea tangu anatoka Cameroon, Edgar. Na nadhani hata wakati anaingia ulimuona kabisa hakuwa na ule muunganiko na timu yake. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba kulikuwa kuna mambo mawili Alex, zilikuwa ni mbinu za makocha wawili ambayo ilikuwa ni Cedric Kaze pamoja na Sioaba ambao waliingia na mbinu mbili tofauti kabisa. Na ni kila nilikuwa nikitizama namna ambavyo walijipanga Azam, naona kabisa walicheza, tunasema they played themselves into Yanga's advantage, kwa maana kwamba walicheza katika kitu ambacho Yanga walinufaika nacho, kwa maana kwamba hawakuwa na pace eneo la mbele, eneo la ushambuliaji, kutokana na ukweli kwamba wameanzisha viungo wengi sana. Unaongelea TRS ndio Ali Niyonzima, Mudathir Yahya pamoja na
Nzima Mudathiri.
Sure.
Sure boy.
Shua Boy, viungo wanne ambao kwa wote
Kwa hiyo waliondoa pesi ya ushambuliaji wakataka kuimarisha katikati.
wakataka kucheza katikati. Na ukicheza na Yanga hivyo, kwa sababu pia tuende mbele turudi nyuma, Yanga imekuwa timu bora sana defensively kwa msimu huu.
Yeah.
Wanashinda bao moja, mabao 2-1, lakini defensively wanakuwa wako strong kikweli kweli. Kibwana Shomari pamoja na
Yasini Mustafa.
Yasin Mustafa pembeni wamekuwa wakijitahidi sana, hata pindi ambapo wanakutana na timu zinazocheza pembeni vizuri. Lakini pia ukiangalia organization yao kwenye eneo la katikati, kwa maana ya Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro na namna ambavyo wanacheza na Tonombe Mukoko, kuna ni very strong kwenye lile eneo
Na Lamine.
kama pistoni za gari ikipanda inashuka.
kabisa. Yani ni wagumu sana kiasi kwamba wanampa uhuru sana hata bwana mdogo kucheza vizuri sana Feitoto. Kwa ukiangalia Yanga walichokuwa na advantage, walikuwa na watu ambao ukiwatuma wanaenda kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kudistract mbinu za Sioaba, kwa maana kwamba walikuwa na Deus Kaseke pamoja na Ditram Nchimbi ambao kwa wanawapa more than just ile aweni ya kwenda kushambulia, lakini wakati huo kurudi kukaba kwa wakati unaotakiwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba pace ya Azam ilikuwa chini sana, walitegemea kupita katikati, lakini mtu ambaye, na hiyo ndo disadvantage za Edgar, kwa sababu walikuwa wanategemea kupita katikati kwa sababu wanaamini wana mtu anaweza kucheza katika nafasi ambaye ni Prince Dube, ambaye ana madhara kwa namna yoyote, ukipiga cross ama ukipiga mipira chini na akipokea anaumia, unabaki na kile kile kikosi na
Prince Dube.
Una option nyingine ya kucheza.
hauna option, inabidi aingie Akono ambaye mara nyingi anategemea timu ikimbie pembeni kwa sababu yeye ana pace pia, ili awa distract wale wachezaji, timu iwe na nafasi pembeni, ili mipira ikipigwa katikati Yanga tayari ama timu pinzani iwe imeachia sasa.
Wanataka kumchezesha kama Dube.
Lakini unakuwa una wachezaji ambao wanagonga 1 2 3 na wakila kukuta wanakutana na ukuta wa Berlin wa Yanga na wanashindwa kupenya kwenda katika nani hili. Na ndio maana ukiangalia kuna mtu alikuwa ananiambia Yanga, I mean, Azam hawajakuwa na shots on target inayoeleweka, sio? Lakini kwa sababu timu walikuwa wanajaribu kucheza pasi nyingi. Nakumbuka Alex kwa chini wanaambia final third inashindwa kupokea mipira, kwa maana ya wanataka kuingia paka kwenye sita.
Kwenye sita.
Lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu Yanga walikuwa wana watu wawili ambao ni tunasema ni towers pale chini na wana nguvu sana, watatu kwa kifupi ukimuongeza na Mukoko Tonombe.
Mukoko.
Kwa hiyo nadhani exactly.
Ambaye anacheza kama defensive midfielder.
Kwa hiyo
Mwamnyeto, Lamini na Tonombe Mukoko.
Lamine Moro na Tonombe Mukoko wanakuvunja moyo tayari.
Yaani pale ni pagumu mno unless patokee mmojawapo hayuko sawa.
No, ama uwe na nguvu eneo la pembeni.
Au la upate uwanja mpana.
uweze kuwapeleka pembeni alafu na kuwaleta kwa
Kwa stretch.
Na watanuke wale afu kwa spidi kali uweze kutengeneza cross.
spidi kali. Lakini kwa uwanja Azam baada ya lile goli namna walivyokuwa wanacheza, nikawaambia pale hapa shughuli ishakwisha kwa namna wanavyocheza, kwa sababu silaha iliyokuwa inatakiwa pale ilikuwa ni uwanja ambao wanaweza wakawafungua
Kwa sababu na kazi alikuwa na kazi nyepesi Edgar, kwa sababu alikuwa anaitizama alichokuwa anakifanya ni alikuwa anamwacha Yakuba anashuka chini sana, anaanza kucheza, achezi tena na kina Aggrey Morris, anaanza kucheza na kina Tigere pamoja na Ali Niyonzima. Wao ndio wanakuwa na face Yakuba, na Kisinda na Kaseke na Nchimbi wanakuwa nyuma zaidi. Kwa hiyo Yanga inakuwa compact. Kwa hiyo unaona pasi zikiwa zinapigwa inatoka kwa Tigere, yani unaweza kuzitabiri. Inatoka kwa Tigere inaenda kwa Niyonzima, inaenda kwa Shoboi, inaenda Mudathiri, inarudi kwa Niyonzima, kwa sababu hawezi kwenda wapi? Hawezi kwenda
kwenda mbele.
Kwenda mbele zaidi.
pembeni.
Kwa kifupi, mipango ya Yanga imefanikiwa kwenye
Yeah.
Imefanikiwa.
mechi ya leo.
Lakini pamoja na mazungumzo mazuri sana ambayo Coutinho ameyatoa, forward line ya Yanga bado ina changamoto kwa mchezaji mmoja mmoja. Goli ambalo amekosa Yakuba, unaweza ukajiuliza mara mbili mbili kwamba wakati mwingine of course defensively wanacheza vizuri, kwenye midfield wamecheza vizuri, lakini pia kwenye ushambuliaji
Dakika za mwisho.
Nafikiri hiyo ndio inayoleta inawafanya Yanga wanapata ushindi mwembamba.
lazima muunganiko huu uwepo.
Ule umakini katika finishing bado haujatulia. Lakini kama kwa namna wanavyocheza, kama pale kwenye finishing wakiwa wametulia, wanaweza kaondoka kama mechi ya leo goli 3.
Goli 3 au 2.
Lakini inaonekana umakini, na ndio maana timu pinzani ikiweza kupata na yenyewe goli tu kwa Yanga inakuwa tayari mtihani mzito. Umeona? Lakini kwa kifupi leo nafikiri Azam wamejikuta wanacheza kwa kadri vile Yanga walivyokuwa wanataka. Na matokeo yake mechi Yanga wakaimaliza pointi 3 muhimu, ndicho ambacho watu wanakitazama sasa hivi.
Yeah.
Mengine yanabaki kwenye kumbukumbu na historia.
Majaliwa tena. Shara kibindoni pointi 3.
Bana, michuano ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati CECAFA imeendelea leo kama ambavyo mwenzetu Yahaya Mohamed yupo kule anatujuza zaidi.
Imeingia leo katika siku yake nyingine, nazungumzia siku ya nne. Leo tumeshuhudia michezo miwili ikifanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, michezo ambayo iliwakutanisha Uganda na Burundi katika mchezo wa mapema saa 7 mchana, na Uganda kuibuka na ushindi mnono magoli 6-1 dhidi ya Burundi. Uganda wanafikisha sasa alama 4 na kimsingi wamekwisha kata tiketi ya kwenda hatua ya nusu fainali. Mchezo wa pili ulikuwa unakutanisha Ethiopia ambao walipoteza goli 3-0 dhidi ya Kenya mchezo uliopita, wao wamewalaza Sudani kwa magoli 3-2, hivyo kufufua matumaini ya kusonga mbele kupitia ile best loser. Ukiachana na michezo ya leo, kesho michezo inaendelea, na kesho ni michezo ya mwisho ya kundi A ambapo Tanzania wao watakuwa wanacheza dhidi ya Somalia. Kumbuka Tanzania katika mchezo wa kwanza ilishinda magoli 6-1 dhidi ya Djibouti, na kesho wanacheza na Somalia ambayo tayari yenyewe ilipoteza pia mchezo wake wa kwanza dhidi ya Djibouti kwa mabao 2-1. Hivyo Tanzania inahitaji sare ama ushindi ili kujihakikishia inaongoza kundi A na